Kutaja wachezaji wao utafikiri wanacheza na Barcelona Yanga, kumbe hamna kitu. Tumeona leo.
Na msemaji huyo hatari.
Alikama hamna kitu.
Akianza mpira kwenye dakika 90.
Mpira hujaanza, mchezaji anaingia uwanjani unazunguka goli. Hawana wachezaji, usajili wao wa propaganda ule, hamna kitu.
Sasa kama wana wachezaji mbona idadi ya kuwafunga mnyama imekuwa nyingi?
Wale wageni si hawajui chochote.
Hawajui chochote.
Afu wageni, afu wenyeji wao. Kwa hiyo Silva hajui chochote, hawezi kuruka ukuta.
Kocha anayekuja unaambiwa pira Ronaldo.
Anatoa nchi gani?
Anatoka kwa Ronaldo. Ureno.
Maximo alikuja hapa kutoka nani? Kutoka Brazil kufundisha Yanga.
Rahi.
Alifanikiwa nini?
Hao ni Waarabu wa Kilosa.
Kutaja wachezaji wao utafikiri wanacheza na Barcelona Yanga, kumbe hamna kitu. Tumeona leo.
Na msemaji huyo hatari.
Alikama hamna kitu.
Akianza kuwasimulia wachezaji unawasema wewe.
Kwa sababu nakumbuka kocha alofukuza hivi kuna kwenye mtandao, yani wakati Ali Kamwe ndio wanamkaribisha yule kocha Boe nini ndio nani? Falls.
Romain Folz.
Wewe utafuta hiyo.
Mfaransa mmoja.
Wanavyomsifia. Sasa mbona amembwaga?
Kwanza kocha mwenyewe kanyenyuka, yaani haongei na mtu, ni mikono tu.
Mbona amembwaga hapo?
Sasa hicho ndio kimemfanya aondoke.
Yaani kuondoka ni usasi wa Yanga na walioondoa Yanga, walioondoa ile kocha ni washabiki wa Yanga kwamba timu haichezi vizuri, si nini nini.
Njoo njoo. Njoo jomba njoo. Njoo basi. Njoo chambue Yanga ndugu zako hao.
Ndio maana lakini uongozi haukutaka aondoke, kisa washabiki ndio wana nguvu nafikiri kwenye Yanga.
Hii game ya leo angekuwepo.
Game ingekuwepo.
Angekuwepo Mfaransa yule Romain Folz.
Wangegeuza maneno tu.
Ingekuwaje?
Wangegeuza maneno kwamba kocha anafaa.
Kwa sababu ameshinda.
Kwa sababu ameshinda.
Angepoteza.
Angepoteza ndio kabisa wangemtafuta fiti wa mchape.
Kuchapa watu wazima tena mzee wangu.
Yanga unajua
Yanga anaweza kuchapa mtu?
wanaweza.
Serious?
Yani kama uongozi au wasikilizi wanachama wanaweza kaamua chochote kile.
Fimbo kabisa.
Kama mtu anaweza kudondosha ng'ombe watatu kikasupu, alafu mjali amuumize kichwa mtu mmoja ambaye haongei. Anakula makofi.
Kwani yule kocha haongei?
Yupo. Wewe ushamuona kocha kaja na kitabu aongea kwamba
Alikuwa ongei.
Ananuna nuna sana yule.
yaani pale hadi wachezaji wanaogopa ndio kumfuata kocha kwamba kocha tunafanyaje? Wana wa kwanza wanamwanzia mbali, tumwanziaje?
Mimi nafikiria yani Yanga wame nini yule kocha kumtoa si kafara na nini? Wamemuonea.
Sasa umeonea vipi wakati timu walikuwa wanasema icheze vizuri?
Kama na timu ya sikiliza iko hivi kwenye soka. Si ndio? Kama timu icheze vizuri si kocha labda hafai. Jao kina Pacome kina nani wacheze vizuri kwa sababu kocha hafai.
Wale wameshaonyesha msimu mingapi?
Sasa kwa nini sasa wasionyeshe? Na ndio wale wale na Yanga ndio wamebakisha wachezaji wengi sana kwenye usajili kuliko Simba au
Basi ndio maana wanalaumu kocha kwa sababu kwamba kocha hatoshi, kwa sababu wachezaji tulishawaona hawa.
hakuna chochote. Hakuna chochote.
Pale wamepigwa.
Hawana wachezaji. Basi.
Wachezaji hamna. Pale wamepigwa.
Hawana wachezaji.
Hawana wachezaji. Usajili wao wa propaganda ule hamna kitu.
Sasa kama hawana wachezaji mbona idadi ya kuwafunga mnyama imekuwa nyingi? Wameshinda makombe ngao ya jamii juzi.
Sikiza mechi za mnyama na ndio maana
Kocha mmoja amfungi Simba hapo hapo. Kila kocha anakuja anamfunga kwa hiyo anaondoka.
mechi za mnyama hizo, si ndio? Yanga Simba sana fungwa hapa. Si ndio? Ya kimataifa sisi tunashinda tuna tunaendelea Yanga. Kwa sababu hizi dabi zina mambo yake, kuna utamaduni wake. Lakini mbona mpaka sasa okay, Simba amefungwa na Yanga mara 6. Simba ngapi kwenye CAF huko?
Watano.
Watano Simba Yanga.
Yanga
Yanga ya 12.
Sasa kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna mizengo imecheza Simba na Yanga hapa. Lakini kule Simba anaweza. Ina Yanga ni bwana anajua sana kuliko kina Timu Mazembe.
Kwa hiyo wewe dabi hujui kucheza.
At ya dabi. Dabi na mambo mengi.
Sasa unashindwa wapi mtani anakushinda sehemu ndogo tu na kufunga mara nyingi.
Hivi mechi iliyopita uliona kwamba Diarra alikuja mechi haijaanza akazunguka zunguka goli na mwaga magoli, uliona?
Kwani kwa Diarra.
Uliona au hujaona?
Niliona.
Uliona? Kwa sababu ya nini?
Sasa pale kafanya nini?
Si mliona kwa sababu ya nini?
Mpira si kwenye dakika 90.
Mpira hujaanza, mchezaji anaingia uwanjani unazunguka goli.
Mbona waki
Na kwa nini Simba akicheza na Yanga anaruka ukuta kila mechi kwa sababu ya nini?
anapitia mlango wa siri.
Mbona hawa kina Uchizi Vunga jana wamezunguka uwanja we na wamepasuka.
Zunguka sio uwanja mazoezi, uwanja upi?
Walikuwa wanafanya vitu vya ajabu mle, wanaweka weka vitu.
Haiwezekani. Hakuna.
Lakini wamefungwa.
Hakuna.
Au wamehamisha uwanja.
Hawajaweka chochote wale. Wale wageni hawajui chochote, hawajaweka chochote.
Hawajaweka kitu. Walikuwa wanatudanganya. Walikuwa wanatudanganya.
Lakini Diarra umemwona mechi ya Simba Yanga iliyopita, mpira hujaanza kavaa jacket sio tumuone tumemjua. Anazunguka uwanja, anani golini pale hivi kazunguka hivi, huyo katoka kaondoka. Ndio sababisha hata Kibdesi akufunga goli nafikiri. Yeye na Diarra, Diarra kaokoa. Kapombe na Diarra, Diarra kaokoa kwa sababu ya ile utamaduni. Ndio maana mechi ya Simba na Yanga lazima, yani watu wanaangalia rekodi zote, Yanga ndio wanaruka ukuta mechi ya Simba na Yanga, au umeona Simba wanaruka ukuta?
Wanapitia mlango wa nyuma.
Kwa ukuta vipi?
Sio unaingia mlango wa nyuma.
Mechi kwenye upichi pale dakika 90.
Kwa nini wanaruka ukuta? Sasa uulize Yanga kwa nini wanaruka ukuta?
Na faini na kweli wanatoa. Wakipigwa faini wanatoa.
Na faini wanatoa milioni 5 lakini wameruka ukuta kwa sababu ya nini?
Wale usipite mlango mmoja.
Kama sio utamaduni kwa sababu ya nini?
Utamaduni. Kwa hiyo utamaduni
Unarukaje hivi? Hujawahi kuona Ulaya kuna mechi ya Manchester City na Manchester United, si derby ile?
dabi ya Manchester.
Manchester ashakuruka ukuta au Manchester City?
Sasa sisi tuna wako kwa wazungu. Wao kama wanafanya
Kwa kama wazungu unajua kumbe Yanga wanafanya hicho kitu.
mimi sijai kuona.
Mimi nimewahi kuona la Yanga wanaruka ukuta kila mechi ya Simba na Yanga, wanatoa faini milioni 5, lakini wameruka ukuta.
Wanaruka. Lakini mpira si pale.
Ile kuruka ukuta, kwa nini wanaruka ukuta unafikiri? Kwa nini hawajiamini mpaka wanaruka ukuta?
Kwa usipite mlango mmoja, mlango mkubwa.
No,
Na mlango huo wa kupita wanapita wewe na yaani geti hapo ndio kuruka pale uingie kule kwa sababu ya nini?
kwa kwenye mechi ya leo kwani mbona hawajaruka hii ya leo, mbona hawajaruka ukuta na mechi?
Shiriki. Kwa mechi ya leo Simba na Yanga.
Ya Simba tunaruka.
Ndio waruka ukuta.
Hizi nyingine wanashindaje?
Kwa hivyo kwa sababu wale wageni si hawajui chochote.
Hawajui chochote.
Alafu wageni, alafu wenyeji wao. Kwa hiyo Silva hajui chochote, hawezi kuruka ukuta. Lakini mechi ya Simba na furaha Yanga, yani yeye anataka mfunge tu Simba, anatumia nguvu nyingi kumfunga Simba, lakini anapigwa 3-1 na Tabora, anapigwa 2-0 na Azam.
Na furaha ya Yanga kumfunga mpinzani. Mpinzani ndio furaha yao.
Lakini anachukua ubingwa.
Ndio hivyo. Lakini mwaka huu ni full stop. Mwaka huu sijui kama tutachukua ubingwa.
Mwaka huu watoboi.
Kwa timu ya mbovu ile, afu Jesema Shabana kuongaonga. Maka sasa hivi Takula ameingilia kati. Kwa nini Simba Yanga kicheza na Simba kicheza na JKT Ruvu, JKT wale.
Timu yao sasa hivi mbovu.
Jesema sasa milioni 100 hapa.
Askari.
Ndio atakayeshinda goli hapo.
Mfungeni Simba. Singida anatoa hela. Hayo sina Shujaa milioni 100 200 hapa. Tabora milioni 150 hapa, wafungeni. Sio ile haipo. Hata Ulaya sijawahi kuona ile. Kwamba ni Manchester na Manchester City, lakini Arsenal na Manchester City anasema bana dola 100,000 imfungeni, sijawahi kuona, lakini hapa wanafanya. Kwa nini?
Kwa hiyo unasema kwa utaratibu wa kimataifa hawezi kutoboa.
Alafu na kwa nini mdhamini awe na timu tatu au na timu zaidi ya 4?
Kimataifa hawezi kutoboa.
Wanatoboa wapi?
Group stage hapa wameshaingia.
Kutoboa. Yaani huko Ghana unaweza kuruka ukuta wa Yanga.
Ahli hawa hapa, Mamelodi hawa hapa, Esperance hawa hapa.
Unaweza kuruka ukuta wale wanarukaga ukuta kule. Wanarukaga ukuta.
Warukie nao.
Wanarukaga ukuta.
Wasiporuka ukuta hawafiki mbali.
Lakini Simba na Yanga wao ukuta, yani Fine Montana Portland ambayo utaruka ukuta, wanaruka ukuta bana. Nimemaliza mimi nataka kuondoka.
Robo finali watafika lakini. Kwenye msimu huu hawafiki.
Sijui. Kwa usajili sijui. Yaani siwezi kuna nini, sijui kama watoto.
Kwani unalaumu usajili?
Asi naona, yani mpira ndio mchezo wa wazi, yani kwa mtu kama
Usajili mbovu. Usajili mbovu.
Sio kocha tatizo.
hawezi unaona, Akocha sio tatizo.
Sio kocha tatizo. Kwanza nasikia linakuja pira Ronaldo ndo nasikia linakuja sasa hivi.
Na kwa nani? Kwa Yanga.
Kwa Yanga yeye.
Ndio hiyo kocha anatoka
Huyo kocha anayekuja unaambiwa pira Ronaldo.
anatoa nchi gani?
Anatoka kwa Ronaldo. Ureno.
Maximo alikuja hapa kutoka nani? Kutoka Brazil kufundisha Yanga.
Rahi.
Alifanikiwa nini?
Hao ni Waarabu wa Kilosa.
Haya, asante mzee wangu. Asante. Tutaonana siku nyingine. Kesho.
Maximo alikuja kufundisha Yanga.
Kesho kwenye mechi unaona nini kesho?
Sisi tunashinda tano.
Kesho unacheza wewe. Unaona tano? Anafunga nani la kwanza?
Tano ziko baba. Hatujui, lakini inawezekana kafunga hata Soa.
Hadi beki anafunga bwana.
Kesho Soa anaanza, lakini si beki yote anafunga.
Beki yote.
Ile mechi ya kule alifunga nani yule? Nani yule? Nangu. Nangu alifunga goli. Kama hapa Yanga amefunga, kafunga Job, lakini kosi mabeki na mabeki yote Shamua shafunga, Hamza shafunga, Usha shafunga na Nangu shafunga. Sisi tunafunga kama mabeki.
Shughuli imeisha.
Hiyo imeisha.
Kwa hiyo kesho mtu anakufa tano.
Alakofa tano.
Kiingilio bure ujaenda.
Umeshinda lakini kwa tabu mno.
Lakini si ushindi. Si ushindi.
Wameangalia mechi ndugu zako wamejishikilia, hawataki hata kuongea.
Kikubwa tumeshinda bwana. Kikubwa tushapita.
Dakika 90 za moto.
Au unasemaje mwana?
Huko nyumbani kama uko ugenini.
Amepita kiki kwa mbinde.
Lakini ndo nimeshinda.
Umeshinda kiki kwa mbinde.
Ndo nimeshinda.
Wewe ukutarajia kabisa kufanya vile. Yaani wewe kwanza wewe rafiki yangu usafiri unao afu kiingilio bure.
Yanga bingwa.
Kwenye supu mbona unaendaga?
Yanga bingwa nini? Wa klabu bingwa au?
Kila sehemu bingwa.
Kwenye supu mbona wewe kwenye supu na chapati mbona unaenda? Jangwani.
Ya za bure.
Unasema kwamba
Yanga bingwa wa nini wa?
Yaani wewe mwenyewe nimekupiga mara 6.
Sawa.
Kana mbele ni kijana mwenyewe yuko tumemwachia tu, unajua tena kwao.
Sawa, mbona Man U anapigwa na Man City kila siku?
Lakini hapa kafa, sikafa.
Wapi?
Hapa nyumbani sikafa mbili yule. Huyu wa leo.
Kwa ndunda ndunda.
Kwa ndondo lakini simempiga mbili.
Haiwezekani mngefanya vile. Na kwa nini mmeweka kiingilio bure?
Acha mambo yako bwana. Sili wa mashabiki waje wengi wahamasishe timu.
Wewe hamna imani na mashabiki wenu. Hamna imani. Hamna imani na mashabiki wenu.
Sio kwamba hatuna imani, sio kwamba hatuna imani.
Hamna imani.
Sio kwamba hatuna imani nili.
Hapo wewe nikwambie, niambie kitu cha bure duniani ni nini?
Salamu.
Salamu. Na kingine?
Tulia, tulia basi.
Maji ya kunywa. Au kingine nini?
Yanga bingwa.
Kuingia.
We timu yangu sio kuunga unga.
hatua ya makundi mwanangu, hatua ya makundi.
Timu yangu sio kuunga unga. Ingekuwa kuunga unga ningempiga mara 6 kweli.
Unaona?
Timu hii ya leo.
Achana na ndani. Usema mambo ya nje.
Sema leo sijaangalia mpira, ndio maana sijataka kufafanua sasa kwa sababu leo sijaangalia mpira.
Haya zamani.
Lakini ningekuwa nimeangalia mpira.
Hapa tofauti, Yanga mnatumia nguvu nyingi sana kumfunga Simba, lakini wiki ligi iliyokwisha imepigwa 3-1 na Tabora, mkafungwa na Azam. Lakini mechi ya Simba mlivyofania ni ili msifungwe na Simba, ndio maana Simba pale ya 5 Yanga bado ya 12 kwenye kafu huko.
Bado wanajifanya timu kubwa.
Haya bwana, sina usemi tena brother
Umemalizana nao. Haya, hatua ya makundi unasemaje?
Nafikiri tukubali Yanga bingwa.
Bingwa wapi?
Bingwa mwaka gani sasa? Wa mwaka upi?
Bingwa wa nini? Wa kombe la shirikisho au klabu bingwa?
Hapo mbona mnakataa?
Wa mwaka upi?
Simechukua makombe yote hapa Tanzania.
Hivi nyie mna uhakika mnatoboa?
Hiyo ilikuwa mwaka jana.
Klabu bingwa mnatoboa?
Lakini si bingwa.
Sasa hivi hii hapa sasa hivi
Wewe mna uhakika mnatoboa klabu bingwa?
Natoboa lazima unyewe
usajili
Kuelekea wapi?
ndio klabu.
wenu wa 10,000 10,000 huu, mtapigwa nyingi.
Ah, mfiko wewe.
Usajili wa Yanga 10,000 10,000.
Ndio. Boeli si Boeli kaka na Yanga miezi 6.
Hivi kwanza Faza anakaa wapi? Faza anakaa wapi?
Na kama maneno haya.
Hapa panaishi hapa eh.
Anakaa hapa hapa. Mimi naitwa Mcharo, nitakuja kutembea hapa nikishachukua kombe nitakuja hapa.
Wewe kombe gani?
Kombe lipi?
Kuu hii kombe
Bakuli.
Si la ligi kuu au?
labda kikombe cha chai, lakini labda kikombe cha chai, lakini
Ligi gani? Sisi tunawaza mbali, tuanze hapa sasa hivi.
Lakini mwenyewe haufiki popote wewe.
kikombe hiki huwezi kuchukua.
Nani?
Haufiki
Kwa nini?
Mimi
popote.
Kwa nini?
nishazoea kufika mbele huko.
Shazoea. Haya bwana, tutaona. Tusiandikie matakatifu ni.
Mwaka jana Yanga hata goli
Bwana unasemaje brother?
Fresh.
moja tuingie
Tutaona.
Hivi nyewe mkikutana Real mnatoboa kweli nyinyi?
makundi wakashindwa klabu bingwa.